Tuendelee kuwepo, endelea kubaki na chaneli yetu, si ndio? Nawaambia nini hawa watu ambao wanatazama?
Watu tunaotazama sasa hivi ni kuomba tu muendelee kuangalia mwanzo mpaka mwisho ili muweze kujionea kiukweli ndugu yetu ni jinsi gani alivyokuwa watu, jinsi gani watu wamejitokeza kupokea mwili wake. Kwa hiyo bakini na sisi tuweze kuhakikisha mubashara kabisa kwa chombo
Sasa watu
Kagera
Kama unavyoweza kushuhudia ndio mwili wa marehemu Ruge Mutahaba ukiwa umebebwa na
Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua.
Na kusahau miujiza alotenda Bwana.
Moja mwaka 1970, msafara ambao yumo marehemu Ruge Mutahaba. Ndugu wananchi, ndio tayari kabisa umekwisha wasili msafara.
Anaishi ndani yangu.
Basi ndugu wananchi, simameni pembezoni tu mwa barabara muweze kushuhudia ule msafara mkubwa kabisa wa alipokuwa amepelekwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu.
Anaishi ndani yangu.
Safari yake ikizwa na gari la ambulance, lakini msafara ukiwa umetanguliwa na gari ya usalama. Tutamkumbuka kwa mengi Ruge Mutahaba. Wananchi tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi, ndio maana akamuita mbele ya haki, na alimuita tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019. Pande James anachokwambia, kwa sababu mawasiliano nayo kabisa hapana, lakini ndio tayari kabisa mwili wa marehemu Ruge Mutahaba umekwisha wasili.
Misingi ya kuhakikisha kwamba tunafika salama kwenye mazingira salama na tukiendelea kupewa taratibu zingine kulingana na jinsi mpendwa wetu tunavyompokea ambaye tulimsubiria baada ya kupata taarifa za kuondoka kwake. Kwa hiyo tutawaomba watu wasimame pembeni na wazee ambao wameandaliwa na jamaa kupata nafasi ya pengine kusalimia na kupewa taratibu nyingine zinazoendelea. Naam, wakati huo mwili ukiteremshwa kuwekwa kwenye eneo lake salama ambalo liliandaliwa, niendelee kuwaomba utulivu na muendelee kupata taratibu. Eneo lililoandaliwa upande wangu wa kulia sasa ni la viongozi, lakini upande wangu wa kushoto ni la wageni kutoka Dar es Salaam ambao limezungushiwa kamba. Kwa hiyo naomba tupate taratibu hizo ili mambo mengine yaweze kufanyika vizuri. Baada ya mwili katika hilo, naomba yeyote wataalamu wakiendelea kuweka mwenda zake, mshumaa wetu sio vizuri. Hivyo basi wale wote ambao wanajijua hawana kazi maalum kwenye eneo hilo isipokuwa waandishi wetu wa habari ambao wanaendelea kuchukua matukio.